Shamba letu lina ukubwa wa eka 1. Mwaka wa kwanza tulipata gunia 19, tulitumia kufyeka na kupanda. Mwaka wa pili tulipata gunia 20, tulitumia kufyeka na kupanda. Hadi sasa hivi tumeamua tuangalie utaratibu wa wenzetu waliokuwa wameanza kisasa. Tumechabanga na tunaokeka sasa hivi. Kwa hiyo ndo tunataka tuangalie maendeleo ya sasa. Manufaa tulioanza kuyapata, tulipata mwaka jana gunia 20 hizo. Tukawa tumeuza, tumesaidia matatizo yetu kwa kugomboa hili shamba ambalo tulikuwa tumenunua. Kwa maana hiyo ndo baada ya hapo tunaangalia maisha mengine. Soko kwa kweli la mpunga haliridhishi. Tunauza debe 10,000. Lakini kwa ziki zetu hivyo hivyo tunauza kwa debe 10,000. Kwa hiyo tunapunguza matatizo kidogo na tunabakisha chakula na watoto wetu. Hata hizo gunia 20 mimi mwaka jana niliuza na zingine nilibakisha na endelea kula hadi leo. Tungelikuwa tunalima ulimaji nzuri kutumia trakta au ng'ombe na mahitaji mengine, tungelikuwa tunazidisha kwenye kilimo na hata kwenye kulima tunaweza kulima mashamba mengi. Lakini sasa hivi tunatumia nguvu zetu. Tulikuwa tunahitaji tuletewe kama yale majembe ya kulima shambani, trakta. Na tulikuwa tunahitaji ng'ombe, vile vile wanasaidia mambo mengi kwa sababu ng'ombe hata ukimpeleka kwenye manyasi kama yale panakuwa safi na unaendelea kuendelea kuzoazoa tu nyasi na kuweka vizuri na ukapanda. Kwa hiyo tungelikuwa na msaada huo tungeliendelea kimaisha. Kwa hiyo watu wana maeneo makubwa wanashindwa kulima kutumia nguvu. Miundo mbinu ya umwagiliaji kama ni sisi tulikuwa karibu na ufureji, maana ufureji ule mule kwenye miwa. Kwa mimi hapa siwezi nikahitaji chochote, lakini kuna wengine wanalima mbali na huu mto. Ilibidi wahitaji kimwagilio maji, unaweza kaweka huku ukapeleka maji hadi kule kwenye mibuyu. Hayo yote vile vile yanahitajika, lakini watu uwezo hawana.